Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Kinji Mwandika, hii ni KGMC Online TV. Kama ilivyo kawaida yetu kukuletea update mbalimbali. Watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni wameamua kuandaa mechi kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Kuelekea mchezo huo, mashabiki wana vitu vyao ambavyo wanataka kuvizungumzia kuelekea game hiyo ambayo itafanyika siku ya Ijumaa katika viwanja vya halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Bwana mambo vipi?
Safi safi bwana. Hali salama kabisa.
Kama kawa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Julius Matee, niko idara ya biashara hapa. Mimi ni dereva.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young African Mwananchi.
Bwana, watumishi wameamua kuandaa mchezo wa kirafiki kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Wewe kuelekea mchezo huu kama shabiki wa Yanga una neno gani la kuzungumza?
Niseme tu kwamba sisi tuko vizuri, tumejiandaa na ushindi sisi ni kawaida yetu, ndugu mwandishi, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Kila wanapokuja huwa sisi tunawanyosha. Nafikiri hata mkurugenzi hizi taarifa zetu anazo.
Kwa hiyo kwamba mkurugenzi ana taarifa kwamba ya Simba, mashabiki wa Simba wa manispaa ya Kigamboni ni vibonde kwa mashabiki wa Yanga.
Ya, anafahamu hilo. Yeye mwenyewe ni mpenzi mzuri sana wa Simba na anajua kwamba sisi wale ni wanyonge wetu.
Una neno gani kuelekea mchezo huu kwa kumalizia, labda una neno gani la kuwashauri mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga pia?
Ni waombe tu watumishi wote na wasio watumishi waje siku hiyo, kwa kweli watapata furaha kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri, watapata starehe, waje wafurahi.
Yes bana, asante. Hizo ni tambo ambazo za mashabiki wa Yanga. Tunaenda kwa mashabiki wa Simba na yeye azungumzie mchezo kwa upande wake utakuwaje na wamejiandaaje. Yes bana, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba. Bana, mambo vipi?
Poa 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 kabisa.
Mbona kinyonge sana, poa poa kinyonge.
Haiko fresh hiyo mwanangu.
Bana, Jumamosi, Ijumaa kuna mchezo wa kirafiki kati ya watumishi wa manispaa ya Kigamboni kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba mnyama, lakini pia ni mchezaji
Ni mchezaji namba ngapi hiyo siku tutakuona labda?
namba 9.
Vipi maandalizi yakoje kuelekea game hii ya Ijumaa?
Maandalizi yako poa, tumejiandaa vizuri kutokana kwamba mechi zote mbili tulizocheza nao wa jamaa washatufunga. Kwa hiyo saa hizi hatuwezi kukubali. Lakini pia nadhani walitufunga kwa sababu ya mzee fulani anaitwa Mzee Sharifu.
Mzee Sharifu ana nini Mzee Sharifu?
Mzee Sharifu yule safari hivi tunamweka kikapuni.
Sija
Alikuwa anachoma sana ubani Mzee Sharifu.
Bwana, mashabiki wa Yanga bana, mashabiki wa Simba wanasema mnashinda kwa mchongo, yani mnashinda kwa kona kona nyingi bana. Kwa hiyo vipi, labda sasa hivi mmejua suluhisho, mnadhani hii game mtashinda goli ngapi?
Ndio maana nakwambia safari hii hatuwezi kukubali tena. Safari hii tumejipanga nje na ndani ya uwanja. Kama unavyojua mnyama, shughuli ya mnyama huwa haipoi baba.
Kwa hiyo wewe unataka, kwa sababu nimesikia za chini chini mkurugenzi ni shabiki wa Simba na nyinyi na yeye na nyinyi mashabiki wa Simba inaonekana mnafungwa sana. Hawamu mtu mtia tena aibu nyinyi mashabiki wa Simba.
Safari ndio maana nimekuambia hatuwezi kumtia aibu. Kama ni shabiki wa Simba basi aje apate kiti chake vizuri akae pale, vijana tunamwakilisha vizuri.
Bana mkurugenzi, unaahidiwa na mashabiki wenzio wa Simba kwamba siku ya Ijumaa mnaenda kuchukua ushindi. Mimi sina maneno mengi zaidi ya kuzungumza. Zaidi tusubiri hiyo siku tuelekee uwanjani tukashuhudie mbungi. Asante. Yes, tukiendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao ni watumishi wa manispaa ya Kigamboni kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa kati ya Simba na Yanga. Niko na dada mrembo hapa. Tutaka tumuulize yeye ni shabiki wa timu gani na ana neno gani la kuzungumzia kuelekea mechi ya Ijumaa. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema? Umependeza sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Agnes Patrick Mwaga.
Unatokea idara gani?
Natokea idara ya utawala.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Una neno gani la kuzungumza kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa kati ya mashabiki wa Simba na Yanga watumishi wa manispaa ya Kigamboni?
Neno langu sisi wasubirie tu kichapo nani wapinzani wetu wa Yanga kama washabiki wa Simba wasubirie kichapo kama kawaida yetu. Sisi tunawapa dozi.
Ila inasema kwamba nyuma nyuma kabisa michezo imechezeka kama michezo miwili na Simba wamepoteza michezo yote na mashabiki wa Yanga wakashinda. Wewe unapata nguvu gani ya kusema kwamba mtashinda hiyo mechi?
Mimi ningependa ungekuwa anacheza vizuri, ungekuwa anacheza kama wale, yani tucheze watumishi kama watumishi. Lakini sasa kama wenzetu upande wa pili wanatumia mbinu nyingine, wanachukuliwa sio watumishi. Lakini tucheze watumishi kama watumishi, afu ndo wangeona matokeo yetu ya Simba tukoje.
Unadhani Simba labda watashinda kwa ushindi wa magoli mangapi?
Tutashinda magoli 5.
Mfungaji unahisi atakuwa nani na nani?
Atakuwa Ipiana na Mpemba, Bwagizo na wengineo wote.
Yeah.
Okay, asante.
Asante.
Ya kuzungumza na mashabiki kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa, mchezo ambao umeandaliwa na watumishi wa manispaa ya Kigamboni. Ni mchezo wa kirafiki kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Tuko na mashabiki bado naendelea kuzungumza na bwana. Mambo vipi?
Safi sana.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge sana?
Ah, mna ndo sauti yangu.
Ah, sauti yako sijakuzoea hivi bana.
Kikohozi kidogo.
Okay. Bana, vipi kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa unauzungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga na pamoja ni mchezaji?
Ah, mchezo wa mashabiki wa Yanga na Simba tunawakanda sana watu wa Simba. Sijui, nadhani tutawapiga kwa sababu ni vibonde wetu, nadhani kote. Sijui nje huko wanatoboa vipi kwa wenzetu, na wenzetu timu yetu hatuigi hata si mashabiki. Mashabiki tunaubonda, wachezaji wetu nao wao wanaubonda kama sisi. Simba kama kawaida tulikutana nao na watu Yanga.
Ni kitu gani labda kinakupa kiburi ambacho unasema tunawabonda, yani lazima tuwabonde?
Ah, tumeshacheza nao sio mara moja. Tumeshacheza nao mara moja na watwanga na mbungi ya kutosha, tunawakimbiza na watwanga. Wakiambulia sare wanafurahi mbio wamechomoka.
Ila wanasema bana mnashinda kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma au nje ya kapeti, kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kitu gani hicho bana?
Vitu gani hivyo nyuma kapeti? Mpira uwanjani unaonekana, mpira unachezwa, mpira unatembea.
Wanasema mna mzee wenu mmoja hivi, ambaye anasababisha mambo.
Yule ni mfadhili. Tunakula vizuri kabla ya mechi tunakuwa tumeshiba. Simba wanakula kuungaunga. Chai ya wajanya, mara mwisho umeenda wenyewe wanachangishana, hawaelewi. Wamekula wenyewe usi ukoko ile, umekula kipolo, wanaondoka hawajashiba. Sisi kamati imejitolea vinywaji, vyakula vya kutosha. Wachezaji wana nguvu, wanapumzika. Wamekula saa 10 kasoro. Mechi saa 10:30. Wali umesimama tumboni. Wengine wanashikwa na vichomi. Inabidi warumie, ambia refa pumzisha mpira kidogo. Mnatoa mpira nje wapumzike. Wenzetu hao, unajua watu wazima kidogo pumzi hamna, kwa hiyo nahurumia.
Bana, mashabiki wa Simba tatizo lenu kumbe ni bajeti bana. Bajeti ndio inawakosti na ndio inapelekea mpaka mnapoteza. Bana, kwa kumalizia, labda una neno gani la kuambia kwa mashabiki ambao wanatakiwa, ambao wale hawataki kujitokeza kutazama mechi kama hizi za kirafiki?
Nadhani mechi hizi ni muhimu kwa sababu zinaongeza umoja pia kwa mashabiki. Kwa mfano, kwa sio mashabiki wa Yanga hapa manispaa tunakuwa mnajuana wengi na mnajua jinsi gani mnaweza mkazidi kuungana kwenda kusupport timu zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mechi, kwa mashabiki wengine wote ambao washiriki kwenye mechi hizi na washauri wao wanashiriki. Ni mechi muhimu, zinaongeza umoja hata kwa sio mashabiki wa Simba na Yanga, mnaonana, michezo inakutanisha watu. Ni michezo ni muhimu kujenga urafiki, undugu, pia inaongeza kusaidiana, kujuana. Kwa hiyo nadhani kitu muhimu sana.
Ijumaa, no, Jumatano vipi mnatoboa kule Tunisia?
Jumatano tunatoboa endapo mikakati yetu itakuwa mizuri. Unajua mechi hapa tumetoka bila bila. Mechi ya kule ni mechi ambayo iko wazi. Na sisi kule lazima tukacheze kwa umakini. Kwa mfano, mimi kwa mpira ninavyojua, kama tutakwenda kule lazima tupange viungo wengi. Tukienda kufunga wale jamaa tunakula nyingi. Cha muhimu tuende kwa tahadhari kuvitu. Tunaweza kaacha hata mtu mmoja mbele, wawili, tukapanga viungo wengi. Mimi nashauri hata viungo wanne waanze. Na Faridi Musa aanze kwenye fullback kwa sababu Shaban Juma hayupo, maana Kibwana anacheza kulia. Kwa hiyo kule pembeni lazima aanze Faridi Musa, awe na faida mbili, anakaba na kushambulia. Winga moja tunaua, tunaweka viungo wengi mbele, unasimamisha watu wawili, kama ni Mayele na Morrison au Mayele na Aziz Ki. Katikati unaweka viungo wa kutosha. Shua Boy amepona mzima, unamweka Zawadi Mauya, unamweka anakuwa ni kama beki wako wa tano namba 2, sababu Zawadi Mauya namba 6 ya kizamani, hachezi endi juu, anabaki chini kwenye dimba la chini. Kwa hiyo Zawadi Mauya ni mtu muhimu, anakuwa anasaidiana mabeki. Kwa hiyo ni viungo wa kutosha na tobo ni mkakati tu, kwa sababu wenyewe wale pia umeona hadi kwenye ligi yao imecheza mechi nne hawajacheza, maana yake hawana uwezo wa kucheza. Timu ni kama FA yao imewabeba wakusanye nguvu ya kupambana na sisi.
Okay, asante sana, nashukuru kwa muda wako. Tutakutana siku ya mchezo.